Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ukraine imesema Ijumaa kwamba imeshambulia bohari ya mafuta ya Urusi kwa kutumia droni kwenye mkoa wa mpakani wa Voronezh. Chanzo kimoja kutoka idara ya usalama wa taifa ya Ukraine kimeliarifu shirika la habari la AFP kwamba bohari yenye matangi 20 ya mafuta na vilainishi imelengwa usiku wa kuamkia leo. Taasisi zinazotoa huduma za dharura nchini Urusi ziliripoti kuzuka kwa moto kwenye eneo la ukubwa wa mita 2000 za mraba katika mkoa wa Voronezh. Hata hivyo, hapo kabla gavana mkoa huo alisema drone ya Ukraine ilishambulia tangi tupu la mafuta na kuzusha moto mdogo ambao ulidhibitiwa. Katika miezi ya karibuni, Ukraine imekuwa ikitumia droni za masafa marefu kuvilenga vituo vya nishati vya Urusi, ikisema mashambulizi hayo ni halali kwa sababu vituo hivyo vinasambaza mafuta kwa vikosi vya Moscow. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Belarus iko tayari kusaidia katika kurejesha Ukraine, jambo ambalo watu wa Ukraine hawawezi kutegemea Marekani kufanya. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema wakati wa ziara ya kikazi katika mkoa wa Brest. Namnukuu, uongozi wa Ukraine lazima ujitoe pamoja na kutambua kwamba itabidi kurejesha nchi kwa usaidizi kutoka kwa watu wao wa karibu, wengi wao wakiwa Belarus. Shirika la habari la Belta lilimnukuu akizungumzia safari za mara kwa mara za mwenzake wa Ukraine. Akizungumzia safari za mara kwa mara za mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky nchini Marekani, Rais wa Belarus alisema hatembelei Minsk au Moscow kufanya mazungumzo ya kukomesha vita hivi, kwani anadhani wa Marekani watasaidia katika kuijenga upya Ukraine mara tu baada ya vita mwisho, na kwamba watakuwa na nguvu na hekima. Hakuna mtu atakayesaidia kupona kwao Ukraine. Watakuuliza, Zelensky, wewe ni nani, wakati utawala mpya utakapoingia madarakani nchini Marekani, Lukashenko alisema. Vile vile rais huyo wa Belarus amesema kuwa atafanya kila awezalo kuishi pamoja kwa amani na Ukraine. Hatujawahi kuanzisha aina yoyote ya makabiliano kamwe, hatuna haja nayo. Vita ni nini? Ni janga, Lukashenko alinukuliwa akisema. Usijali, hatutaingia vitani na Ukraine na pia hawataki kupigana nasi. Tutafanya kila kitu ili kuishi pamoja kwa amani na Ukraine, ikiwa ndivyo anavyotaka. Lazima tuelewe kwamba tuko mstari wa mbele, kuna vita vinavyoendelea karibu sana juu ya uzio. Lengo langu la msingi ni kuzuia Belarus dhidi ya kuburutwa katika vita hivi. Mwisho wa kumnukuu. Tena anasema iwapo wa Poland watajaribu kuweka mikono yao magharibi mwa Ukraine, Belarus itawaunga mkono wa Ukraine. Kwa mujibu wa shirika la habari la Belta, kiongozi huyo wa Belarus alibainisha kuwa madai ya Poland yalitokana na kutaka kunyakua eneo la magharibi mwa Ukraine. Belarus ya magharibi na Ukraine magharibi na kutawala huko, hili halikubaliki kwetu. Iwapo tu wa Poland wataingia Ukraine na kujaribu kunyakua sehemu yake ya magharibi, tutawaunga mkono wa Ukraine. Tunajua vyema kwamba tutafuata, Lukashenko alisema. Ana hakika kwamba Poland inafuata maslahi yake ya ubinafsi nchini Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa twende kwenye uwanja wa kivita, ambapo huko kubwa kuliko ni kwamba kukombolewa kwa Ugledar ndani ya Jamhuri ya Watu Donetsk ni mafanikio ya kimkakati kwa jeshi la Urusi, kwani baada ya kusukuma vikosi vya Ukraine kutoka Ugledar, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vinaunda mazingira ya Kurakhovo, Andrei Marochko, mtaalamu wa kijeshi, anasema. Vile vile wadunguaji wa jeshi la Ukraine wamefanya kazi chini ya mbinu za NATO huko Ugledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mdunguaji mkuu aliye na ishara Pushkin wa kampuni ya Sniper kutoka Battle Group ya Urusi ya Mashariki anasema Ijumaa. Vile vile hasara za Ukraine tangu kuanza kwa uvamizi katika mkoa wa Kursk zimefikia wanajeshi 20,200, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Nikinukuu, anasema kwa ujumla wakati wa mapigano kwenye mkoa wa Kursk, Ukraine amepoteza askari 20,200, mizinga 135, magari 66, vile vile drone 870. Kulingana na Wizara ya Ulinzi, tangu kuanza kwa uhasama katika mkoa wa Kursk, vikosi vya wanajeshi vya Urusi pia vimeharibu magari 580 ya Ukraine pamoja na matanki mengi zaidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nimekuambia kwamba tangu kuanza kwa vita kwenye eneo la Kursk ni kwamba Ukraine amepoteza askari 20,200, na hii ni kwa sababu ya kwamba kwa siku ya Ijumaa jeshi la Ukraine limepoteza wanajeshi 350 kwenye mkoa wa Kursk kwa siku nzima, na hiyo ndio idadi ambayo imeongezeka hapo. Lakini pia jeshi la Urusi limerudisha nyuma majaribio matano ya Ukraine kuvunja mpaka kuelekea Novoport. Vile vile Ndege isiyo na rubani ya Urusi itwayo Inokhodets imeharibu kundi la wanajeshi wa Ukraine karibu na mpaka katika mkoa wa Kursk. Ufanisi wa shambulio hilo la kombora unathibitishwa na video zilizorekodiwa moja kwa moja kulingana na wizara hiyo. Vile vile, jamhuri nzima ya watu Donetsk huenda ikakombolewa katika siku zijazo, mkuu wa eneo hilo Denis Pushilin anasema. Kwa upande wetu tunatarajia kwamba DPR itakombolewa katika siku zijazo kama sehemu ya juhudi za kufikia malengo yaliyowekwa na Rais wa Urusi, Pushilin alisema. Kila siku tunarekodi maendeleo yaliyofanywa na wanajeshi wetu haswa kwenye eneo la Krasnoarmeysk na kuelekea Chasov Yar, alisema. Vile vile, vikosi vya Urusi vimewaangamiza wanajeshi 80 wa Ukraine katika mkoa wa Sumi kwa kutumia mfumo wa makombora wa Iskander-M, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza. Na hiyo ilikuwa ni karibu na eneo la msitu kwenye makazi ya Frunzenska katika mkoa wa Sumi. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.